Kwanza kiuhalisia kabisa kwamba kuna changamoto ambayo kama timu tumekutana nayo, kwa maana kwamba kuna wachezaji wetu ambao wameondoka kwenda kujiunga na jeshi na pia tumemuuza Aisha Masaka. Tuna majeruhi takriban wanne ambao watakuwa nje kwa maana mpaka msimu utakapomalizika, nikimaanisha wachezaji takriban 7 kikosi cha kwanza, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Happiness alikuwa ni nahodha wa timu na ameelekea jeshini. Tumemuuza Aisha Masaka, alikuwa first 11, tunamkosa Janet ambaye ni majeruhi, tunamkosa Philomena ambaye pia ni majeruhi, tunamkosa Anela, lakini haimaanishi kwamba hatuna timu ya kwenda kucheza na Simba. Lakini kikubwa tu niseme kwamba tumejipanga kwa sababu tunaheshimu Simba. Ni timu ambayo ilitangulia kuanzishwa kuliko sisi, ni mabingwa watetezi, ni timu ambayo imemaliza msimu uliopita bila kufungwa na sasa hivi wanaendelea na ligi na hawajapoteza. Na tukiangalia sisi kwa upande wetu kama timu, naweza kusema mechi ya Jumapili tunaenda kutafuta heshima, kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo mechi hata kama tutakuwa tumeshinda, tutakuwa tumepunguza labda alama 3 ambaye Simba ametupita alama 10. Kwa hiyo kikubwa ni heshima kama klabu na kama timu, kwa sababu hatupendi kuendelea kufungwa na Simba. Kikubwa tunataka tuone dabi yenye ushindani wa kweli, na kuendelea kufungwa na Simba maana yake tunapoteza ile ladha ya dabi. Kwa hiyo naamini sisi kama timu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na sasa ni wakati wa Yanga Princess, nao tuwasikie kuelekea kwenye mzunguko wa 15 mechi dhidi ya Simba Queens hapo Jumapili. Kocha, mnaelekea kwenye dabi Jumapili dhidi ya Simba Queens. Maandalizi yenu kiufundi pamoja na mambo mengine. Karibu.
Sisi kama timu tumejiandaa vizuri na hakuna maandalizi special kwa maana kwamba tunaenda kucheza na Simba, kwa sababu ni timu ambazo zote zipo kwenye ligi, lakini kwa maana maandalizi kwenye kiwanja cha mazoezi tumemaliza na tunasubiria siku ya mchezo kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na Simba, japokuwa tumekuwa hatuna matokeo mazuri, lakini kwetu sisi kama timu haipendezi wala haifurahishi kuwa na matokeo mabaya, lakini naamini kesho kutwa utakuwa ni mchezo ambao utakuwa tofauti kidogo.
Maswali kwa kocha Edna? Yes.
Coach, umekosekana katika mechi tatu kuanzia Club na dhidi ya JKT na Stade. Unaenda katika dabi ukiwa hujapata alama yoyote tatu mbele ya Simba. Wana Yanga wanaamini kwenye safari ya ubingwa kumekuwa na pagumu sana, lakini angalau wapate faraja ya kuona unawafunga Simba. Umejiandaje kuhakikisha unawapa furaha wana Yanga kuangalia mechi hii na ubingwa wake?
Kwanza kiuhalisia kabisa kwamba kuna changamoto ambayo kama timu tumekutana nayo, kwa maana kwamba kuna wachezaji wetu ambao wameondoka kwenda kujiunga na jeshi na pia tumemuuza Aisha Masaka. Tuna majeruhi takriban wanne ambao watakuwa nje kwa maana mpaka msimu utakapomalizika, nikimaanisha wachezaji takriban 7 kikosi cha kwanza, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Happiness alikuwa ni nahodha wa timu na ameelekea jeshini. Tumemuuza Aisha Masaka, alikuwa first 11, tunamkosa Janet ambaye ni majeruhi, tunamkosa Philomena ambaye pia ni majeruhi, tunamkosa Anela, lakini haimaanishi kwamba hatuna timu ya kwenda kucheza na Simba. Lakini kikubwa tu niseme kwamba tumejipanga kwa sababu tunaheshimu Simba. Ni timu ambayo ilitangulia kuanzishwa kuliko sisi, ni mabingwa watetezi, ni timu ambayo imemaliza msimu uliopita bila kufungwa na sasa hivi wanaendelea na ligi na hawajapoteza. Na tukiangalia sisi kwa upande wetu kama timu, naweza kusema mechi ya Jumapili tunaenda kutafuta heshima, kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo mechi hata kama tutakuwa tumeshinda, tutakuwa tumepunguza labda alama 3 ambaye Simba ametupita alama 10. Kwa hiyo kikubwa ni heshima kama klabu na kama timu, kwa sababu hatupendi kuendelea kufungwa na Simba. Kikubwa tunataka tuone dabi yenye ushindani wa kweli, na kuendelea kufungwa na Simba maana yake tunapoteza ile ladha ya dabi. Kwa hiyo naamini sisi kama timu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha Edna?
Kocha, tofauti ya alama ni 10 kati ya Simba na Yanga. Mechi zimesalia 8. Tayari unaona hakuna uwezekano wa wewe kufikia hizo alama 10 na challenge ubingwa msimu huu.
Mimi nafikiri kwamba kwenye ligi ya wanawake kuna tofauti kidogo na ligi ya wanaume. Unapozungumzia ligi ya wanawake maana yake unazungumzia timu mbili au tatu. Kwa hiyo Mtu ambaye anaweza akamchallenge Yanga ni Simba, pengine labda na Fountain Gate. Kwa hiyo gap la alama 10 sio gap dogo, kwa maana kwamba ukiangalia kwenye ligi timu ambazo zina ushindani wa kweli haziwezi kuzidi timu tatu. Kwa hiyo na hatuna ile ya kusema kwamba labda katika timu nne labda sina kucheza Champions League, maana yake tunashindania ubingwa, bingwa peke yake ndio ataenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo sizungumzii kwamba labda tumekata tamaa, nazungumzia reality ya ligi yenyewe ilivyo, kwamba tumeacha point 10 ni nyingi, na hata kama ikitokea tukishinda Jumapili bado tutakuwa na mlima mrefu kwa ajili ya kuondoa Simba pale kileleni. Ndio maana nikasema kwamba tunaenda kwenye mchezo huo kwa maana ya kulinda heshima ya nembo yenyewe ya klabu. Sisi kama timu kuhakikisha kwamba tunawapa wapenzi wetu furaha, kwa sababu ni wakati mwingi tumekuwa hatupati matokeo mazuri kupitia kwenye mechi ya Simba. Kwa hiyo mnavyoona kwamba pamoja na kwamba hatupati matokeo, lakini ukubwa wa dabi umebaki pale pale na unazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kufanya kitu kizuri siku ya Jumapili.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha Edna.
Kocha, ukiacha kumkosa Masaka, lakini pia unamkosa mfungaji wako bora Clara Luvanga akiwa katika majukumu ya timu taifa. Ugumu ukoje? Kwa sababu unakosa key player wako wazuri ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga, Masaka ambaye yuko nje na Clara Luvanga ambaye ameonekana akifunga katika michezo mingi timu taifa.
Mimi nafikiri kama mwalimu tumefanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa sababu hatuwezi kuogopa mechi kwa sababu ya mchezaji mmoja hayupo. Tumesajili wachezaji wengi kwa sababu inawezekana pia hao watu wangekuwepo na tukaweza kupoteza mchezo, lakini tunapaswa kujiandaa nje ya wao, kuwaaminisha wachezaji ambao wapo kwenye klabu kwamba wanaweza kupambana na kupata matokeo.
Swali moja la mwisho. Moja la mwisho kwa kocha. Sawa, naomba ukimalizia.
Labda nina kumbukumbu nzuri kocha kuelekea Tanzania katika dabi iliyopita, alafu baadaye amepoteza kwenye makosa pia kuelekea Tanzania kwamba labda jinsi mlikuwa sawa, labda matokeo yalikuwa mazuri. Pengine ni kitu gani ambacho umekuja nacho kisaikolojia kwa wachezaji wako na pia kwa wewe kama kocha?
Mimi nafikiri press hapa inahusu mechi ya Jumapili na sio mechi iliyopita. Kwa hiyo tuta concentrate kwenye mechi ambayo inakuja Jumapili. Kama una kitu unataka kuuliza kwa mechi iliyopita, nafikiri itakuwa nje hapo, kwa sababu press inahusu mechi ya Jumapili.
Sawa. Nampisha captain hapo. Ukiwakilisha wachezaji kuelekea mchezo wa Jumapili, utayari wenu uko namna gani? Karibu.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri pamoja na benchi letu la ufundi. Naamini benchi la ufundi washamaliza kazi yao, sasa ni nafasi yetu sisi wenyewe wachezaji kwenda kufanya kile ambacho tumeelekezwa na benchi letu la ufundi pale kiwanjani. Nafikiri tumejiandaa vizuri.
Maswali Captain?
Ni muda mrefu hamjapata matokeo kwenye dabi. Morali yenu kama wachezaji kuelekea mechi hii ya Jumapili ikoje?
Sisi kama wachezaji tuna morali kwa sababu ni kweli tumepoteza mechi nyingi za dabi, lakini pia tuna hamu ya kumfunga Simba. Kwa hivyo tutapambana ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu. Morali tunayo.
Swali lingine? Yes.
Nahodha, mlipoteza dhidi ya Baobab, dhidi ya Fountain nyumbani, lakini mkaenda kushinda away dhidi ya JKT. Sasa mnaenda tena ugenini dhidi ya Simba. Tukiwatazama mnavyocheza ni tofauti, mechi zote mnacheza tofauti. Hatuoni mnacheza kwenye kiwango chenu kikubwa ambacho tumekizoea kukiona. Na mnaenda kwenye dabi ambayo Simba wamezoea kufunga goli nyingi, hususan kwenye dabi anakutana na nyinyi. Kama wachezaji, mkiachia michezo iliyopita, mechi hii mmekaa kujipanga vipi, ukiachia kwa mwalimu kuongeza chochote kitu kwa maana kwenye akili yenu?
Naomba swali hilo ulirudishe kidogo liwe kwa mchezaji kwa sababu umeleta kiufundi zaidi. So, mbinu za ufundi ni za kocha ambaye ameshazungumza. Kwa hiyo naomba uulize swali ambalo ni la wachezaji tafadhali.
Mnaenda kucheza mechi na Simba, lakini pia mmetoka kucheza dhidi ya JKT mkashinda away. Imeongeza chochote kuelekea katika mechi ya Kariakoo Derby?
Mimi nafikiri kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya vibaya mwenzako anaweza kukuadhibu, lakini naamini ule mchezo uliopita ni sehemu ambayo tumejifunza na nafikiri tunaenda kurekebisha sehemu ambayo tumekosea.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.